Yes, bane warigwan. So cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakometisha kinoma noma. Siku ya jana mtaalam Haji Manara huyu akiwa ni msemaji wa klabu ya Yanga, yeye alikuwa na tamasha ambalo aliandaa pale Mlimani City. Aliweza kualika mastaa kibao wakiwemo kina Diamond Platnumz, mtu kama Baba Levo, Mwijaku, Wema Sepetu, Aunty Ezekiel, yani nazungumzia ile Bongo All Stars waliweza kuwemo mle ndani. Wachache sana hawakuweza kuhudhuria kwa sababu hadi washikaji wa media walikuwepo, lakini tukio ambalo lilishika tama na kuweza kustaajabisha sana na kuacha watu midomo wazi ni kupitia Insta story ya mtu mzima Juma Lokole, huyu akiwa ni mtangazaji na mtu wa karibu sana mtu mzima Diamond, ni mtangazaji wa Wasafi Media, anazungumzia Wasafi TV na Wasafi FM, na kipindi ambacho kinafahamika kama Mashamsham anakifanyaga na mwanadada Dida. Yeye aliongozana ukumbini na mdogo wake wa damu kabisa mtu mzima Diamond, namzungumzia Esma Platnumz. Waliweza kuingia ukumbini pamoja, wakakaa pamoja, wakanywa vinywaji pamoja. Sasa ilikuwa ni muda ambao walikuwa wanafanya zile presentation, yani mtu mzima Haji Manara alikuwa anaita baadhi ya macelebrity wanaenda pale mbele wanaongea chochote kitu ambacho wanacho. Ilifikia zamu ya mtangazaji na moja kati ya blogger maarufu sana ambaye anaongoza hata kwa followers, nazungumzia media yoyote ambayo ipo hapa Bongo inaokimbiza kwa followers wengi na ni chombo cha habari ambacho watu wengi wanakiamini sana kupata habari za hapa na hapa. Nazungumzia Millard Ayo, mtu mzima Ayo TV, yeye alikuwepo mle ndani. Sasa Millard aliitwa akawa anaongea, kuna kundi likasikika likimlazimisha kwamba Millard inabidi aongee. Ni kundi ambalo lilikuwepo, wamekaa kina Juma Lokole na Esma Platnumz. Sasa kipindi Millard Ayo anaongea, Esma Platnumz aliweza kuongea maneno fulani hivi ambayo yaliweza kutuaminisha kwamba yo bana, mtu mzima Millard huenda alishawahi kutoka na Esma Platnumz kwa 100% na ushahidi upo, kwa sababu sauti ya mtu ambaye anaongea alikuwa ni Esma Platnumz bana, usio ukileta ubishi wa kiha, mimi nakwambia weka kimya, alafu hebu sikiliza hicho kitu hapo mbele, isikilize video kwa umakini.
Leo na nimefurahi pia sana.
Boyfriend wangu wa zamani.
Mimi napenda upendo, kwa hiyo nimefurahi sana kuona upendo ambao tumemuonyesha kakaangu Haji Manara, na kama ambavyo ametoa.
Kwani nasikika sauti yangu?
Umeisikia hiyo video inasema kwamba alishawahi kuwa ex boyfriend wangu. Hiyo sauti kwa 100% ni sauti ya Esma Platnumz, mdogo wake na Diamond Platnumz. Bana, wewe unaonaje mchongo? Je, ni kwa nini ambavyo wewe unavyowaza kichwani kwako hawa wawili walishindwana? Na kama Millard Ayo angekuwa anamchukua mdogo wake na Diamond, kwa sababu Millard Ayo inasadikika hapa nchini Tanzania kwa vijana maarufu, ukimtoa Diamond Platnumz basi Millard Ayo ndiye anafuatia kuwa na mpunga mrefu sana hapo Bongo. Unaweza kudrop comment yako hapo chini, unaonaje hiyo familia Ayo Platnumz? Baadaye mimi natania tu, lakini hiyo kapo imekaaje? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, mishipi yako itasababisha mimi kunipa power ya kuendelea kupiga kazi safi bana. Mimi naitwa ROBY, bonyeza alama subscribe, heshima zetu tutarudisha kwako. Chao sana, next time, bye bye, ama.